Nawaambiaga watu ukifanya mapenzi na mume wako au mke wako, mke wako akaenda kuosha vyombo baada ya tendo la ndoa, ajua. Hivi unafanyaje tendo la ndoa? Una uwezo baada ya hapo kusoma Biblia? How? Mmefanya tendo la ndoa kweli? Tendo la ndoa ukatoka hapo kaenda kufunga mlango. Tendo la ndoa alilolipata hajawahi kulipata. Waya mpo alirusha yale maji shwa. Hajawahi kufanya. Mume wake Msukuma huwa ana Wasukuma we. Anawatania tu jamani, basi Wakurya. Jamaa tu alifanya show ya siku moja. Ukianza ajira na miaka 28, ukigonga 40 una kisukari. Uhitaji hata kusoma kama sababu unakusanya na mwili uko very smart. Unafanya kama miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya neema, unakuhifadhia. Unafikiri jamaa huyu labda anakula, labda anajua mwakani kutakuwa na njaa, wanakuhifadhia. Na haki ya Mungu utakuhifadhia maeneo ambayo upendi. Hivi wewe mume inakushinda nini? Umeamka asubuhi ukafanya hivi mara 200. Wahindi wanatembea hivi na vyombo vyao kwenda Salena. Hivi kinakushinda nini? Kwa nini msifanye basi mazoezi pamoja? Mkishindwa tafuteni kamba ya shilingi 8,000 mluke. Unategemea uume utasimamaje? Kwa sababu uume unataka pampu ya moyo uingize damu ili usimame. Hapo una madudo, una vikoba, una nini sijui nini nini. Na wanawake wenyewe sasa hivi wanaamba vikoba mpaka uliamshe hilo gari, marejesho hayajarudi ile saa ngapi? Utapapasa we baba. Baba, ngoma ikija hivi inakutana na marejesho, ina block, inarudi tena. Yaani ngoma inaanza inapanda inapanda gari. Anasikia simu kijumbe katuma. Tuma. Nywi, imeanza tena. Nawaambiaga watu ukifanya mapenzi na mume wako au mke wako, mke wako akaenda kuosha vyombo baada ya tendo la ndoa, ajua. Hivi unafanyaje tendo la ndoa? Una uwezo baada ya hapo kusoma Biblia? How? Mmefanya tendo la ndoa kweli? Ya tendo la ndoa ukatoka hapo kaenda kufunga mlango. Wakati natakiwa menemene tekeli na peresi, eh? Ufalme wote umefanyaje? Mimi sijawahi kufanya tendo la ndoa na mke wangu mara mbili. Never. Au mizunguko miwili. Ni one shot 45 minutes. Siwezi kufanya mapenzi na mke wangu alfajiri. Alisha nisha nyewe mna migeni ya cha asubuhi, mimi sijawahi kupata cha asubuhi. Anajua nikipiga cha asubuhi kazini saa 6. Mimi nataka dokta, mimi nguvu zangu za kiume zimeisha. Natakiwa, mbona wenzangu wanafanya mara tano? Nani amekwambia si ndio ndoa anataka kufanya mara tano? Nani? Nani amesema anatakiwa kufanya mara tano? Tunatofautiana sexual hisia, tunatofautiana. Kuna watu hapa kwenye ndoa wanafanya mara moja kwa wiki. Na sio kwamba watano na ugomvi. Na wao wameridhika. Wewe umeclaim mara 7. Unajua sasa hivi wanaume wengi sana wanaibiwa massage centers. Fikia anaingia saluni akimaliza akamaliza kila kitu. Mume wangu mimi ana hamu ya tendo la ndoa, hamu tendo la ndoa kwa sababu machangudo wote sasa hivi wamehamia kwenye massage centers. Hawasimami tena barabarani. Massage center. Pigwa mume wako nini, anapigwa scrub, anafanyiwa hivi nini, shapigwa hivi kama hivi mwamba huyu hapa. Hapa kuna kitu kinaitwa saphenous vein iko hapa, inasimamaga ukiongea sana kama mimi hapa. Kwa anachotarget yule dada anaweka sidilia maziwa anamlaza papwacha. Akipiga hivi unaona mbaba. Basi tuingie ndani 10,000. Ndio anapigwa uli mwili mzima nini, anafanyiwa masaji, analalia ume, piga. Ndio HIV inapotokea sasa hivi, ndio maana HIV prevalence kwa wanandoa ni kubwa sana.